Jana na leo tumekutana hapa Mtwara na klabu ya waandishi wa habari juu ya kuzungumza hali halisi ya ushiriki wa wanawake kwenye nafasi za uongozi katika ngazi mbalimbali, na tumeangalia vitu ambavyo vinasababisha ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi unakuwa chini. Na mojawapo ya vitu ambavyo tumeibua kwa pamoja ni mila na desturi, lakini pia na misemo mbalimbali, lakini pia na mtazamo wa jamii kuhusu uwezo wa wanawake, lakini pia kuhusu ushiriki wa wanawake kwenye nafasi za uongozi. Na kwa jinsi ambavyo tumejadiliana, tumeona pia kwamba kumbe hata ngoma hizi za jadi, lakini pia unyago, kwenye unyago hasa ile ndindi na msondo kwenye jamii ya Kiyao na Kimakua, lakini pia unyago pia kwa wa Makonde unaweza ukawa unachangia kwa kiasi kikubwa sana kurudisha nyuma ushiriki wa wanawake kwenye nafasi za uongozi. Lakini hii inatokana pia kwamba ndani ya hizi mila hatukuona kwamba mila zote kwamba ni mbaya au kwamba hazitakiwi kufanyika, lakini ndani yake kuna vitu ambavyo ni vichache vinapokuwa fanyika vinachangia sana kumdhalilisha mwanamke, lakini pia kumbagua, lakini pia kumshusha chini.
Mafunzo ambayo tumeyapata jana na leo kwa maana siku mbili ni mafunzo muhimu ambayo yanakuja kutujenga sisi kama waandishi wa habari kutoka hapa tulipo na kuweza kusonga mbele, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo pengine tulikuwa tunavijua na tulivisahau au tulikuwa tuvijui kabisa. Kwa hiyo hiki ambacho tumekipata leo kitatusaidia sisi kuweza kujijenga na kuweza kutengeneza vipindi bora vya kuweza kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya kiuongozi. Kwa mfano, tunakuja kushuhudia kwamba wengi tumekuwa na dhana kusema wanawake hawawezi. Achilia mbali katika mazingira sisi kama waandishi tunazungumza, lakini katika hali ya kawaida hata tukiwa mtaani, mwanamke anaonekana ni mtu dhaifu ambaye hawezi kupambana, pengine hasa kwenye zile heka heka na vitu vingine kama hivyo. Lakini uhalisia ni kwamba kwa kiasi kikubwa kumekuwa na uwezekano huo wa mwanamke kuweza kufanya vizuri kwa namna moja ama nyingine bila kuwezeshwa, pengine na mwenyewe akawa amefanya kazi vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwashusha sana wanawake ni misemo ambayo tunaitumia kwenye jamii, na tumeona hapa tukizungumzia hilo. Utasikia mtu anakuambia we mwanamke tu, we, yaani unaweza kumwambia mwanaume anamwambia we kama mama tu. Tafsiri yake ni kwamba mama ni mtu ambaye pengine ana thamani ya chini, daraja lake la chini, hawezi kufanya vitu vizuri na vitu kama vingine kama hivyo. Lakini kumbe kuna uwezekano wa kumtengeneza huyo mwanamke akawa jasiri kuanzia kwanza kwenye misemo hapa chini. Na ndio maana mtu mwingine anakuambia wewe mwanamke jembe, si ni nini, mwanamke anaweza, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunampandisha.
Nimepata uelewa kuhusiana na namna ambavyo kunakuwa na usawa baina ya mwanamke na mwanaume, lakini pia namna ambavyo tunapaswa kuwaelimisha wanawake na jamii kwa ujumla kuhusiana na mawazo mgando ama mila na desturi kandamizi.